Nikiwa gerezani niliandika vitabu 81. Yaani wanaita miswada ya vitabu 81. Sasa niliandikaje? Nilipata habari ya mwanangu kuwa angekuja kunisalimia, lakini pia amekosa nauli. Wakati nafungwa nilimwacha mdogo ana miaka kama 12. Sasa nikawaza huyu namsaidiaje? Kwa sababu mtu aliyekuja kunisalimia alimwambia, ukienda kumuona babangu mwambie akwambie mimi ni nani, kwetu ni wapi na ndugu zangu ni akina nani, naone namna gani anaweza akanisaidia. Asubuhi kulipokucha nilimfuata afisa admission, nikamwambia bwana, naomba uniruhusu, nahitaji kuandika hadithi. Akanitazama sana, akaniambia wewe unaweza kuandika? Nikamwambia ndio, naweza kuandika. Akaniambia wewe una uwezo kuandika kweli ama utania? Nikamwambia naweza kuandika. Akaniambia nenda uandike. Alafu ukimaliza kuandika usipeleke mahali pengine popote, ulete mara uniletee mimi nione kama kweli unaweza kuandika. Nilipomaliza nikampelekea akasoma. Sasa siku ananikabidhi aliniambia nimemaliza. Nikamwambia naomba mnisaidie. Akaniambia sisi hatuna namna ya kusaidia. Wewe nenda usome uandike, lakini utakuwa unajifurahisha mwenyewe kwa kusoma mwenyewe na wenzako. Yawezekana kwa sababu ya kifungo kuwa kirefu. Lakini nilikuwa nawezaje kuandika? Nilipoanza kuandika nilikuwa na daftari kama mbili nikaziunga pamoja, na kalamu ya kwanza kuandikia nilipewa na mweu siku moja asubuhi tunafagia. Baadaye niliokota kalamu mbili. Zilipoisha nikaanza sasa kuwa nachukua chakula changu, napewa chakula kilo nampa mtu ananipa vipande viwili vya sabuni natunza. Kwa hiyo kesho yake nitakula. Na maana kwa wiki naweza nikala mara mbili hivi, lakini siku zingine lazima niuze chakula changu nipate kalamu. Na kitabu kinaitwa Kweli Yamenikuta, na maskini mimi haki yangu nitaipata wapi? Lakini pia usahau vitabu vya dini na usichoke sana tuvuke mpaka ng'ambo. Vitabu nilivyo navyo ni 81. Kati ya 81 nilipata bahati yako kuchapa kitabu kimoja ambacho hiki hapa. Kuna vitabu hapa vinaweza vikaenda mashuleni. Kwa mfano tuna na kitabu kinaitwa Kukataa Kwangu Imekuwa Shida. Ni kitabu kinasimulia habari ya ukatili wa kijinsia. Kinaonyesha ni namna gani mabinti wetu wanapata ukatili kuanzia majumbani, mashuleni. Navyo vingi ambavyo vinaweza vikatumika mashuleni kama vile vitabu unavyoviona vya kina Ngugi wa Thiong'o, Chinua Achebe, Shigongo. Jamii hainichukulii mimi kama mhalifu, inanichukulia kama mtu ambaye kidogo nimebadilika tofauti na wengine.